Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Panda studio. Basi niombe.
Mkuu wa wilaya ya Njombe amesema kuwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wenye nia njema amefanikiwa kumjengea nyumba kijana wa umri wa miaka 20 mkazi wa mtaa Mji Mwema mjini Njombe ambaye anakabiliwa na changamoto ya ulemavu tangu kuzaliwa, hali ambayo imempelekea mama yake kukosa mahali pa kuishi baada ya baba yake kutoroka na yeye kufukuzwa kila nyumba anayopanga. Ameyasema hayo wakati akiwa kwenye sherehe ya kusimikwa kwa wanawake viongozi wa kanisa hilo la Patmo mjini Njombe waliotoka maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni mara ya kwanza kuanzishwa kwa idara hiyo wanawake watumishi wa Yesu ndani ya kanisa hilo tangu kanisa hilo lilipoasisiwa.
Nikamkabidhi kile kiwanja na tukaanza hatua ya kumjengea nyumba. Kwa hiyo niliongea na mkurugenzi akapatiwa kiti mwendo, tukampatia bima ya afya, tumempatia vitu vingi na tumeendelea kumhudumia yule mtoto. Kwa hiyo nyumba ni juzi tu tumepaua, kwa sababu unajua maeneo mengine watu si wachangiaji sana. Sitasema mfano wa mkoa gani watu wachangii sana. Kwa hiyo imekuwa ni nguvu ndogo na pambana pambana hivyo hivyo kidogo, lakini tumepaua nyumba juzi, na Mungu akipenda mwezi wa 9 tutamkabidhi hapa pa Mji Mwema. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Niliposikia kwamba kuna project ya mnasaidia watu ambao wana ulemavu wa viungo, imenigusa kwa sababu na mimi nimekutana na kitu kama hicho. Yule mama alipata paka shida kwa sababu mtoto ni mkubwa, anabidi ambebe asubuhi, akijua likitoka ampeleke juani, baadaye anamrudisha ndani. Lakini sasa hivi mtoto akipelekwa juani anaenda na kiti mwendo chake. Kwa hiyo nitawashirikisha mkaribie wakati tunamkabidhi nyumba ili muweze kuona huo umishoni. Kwa hiyo mimi ni muumini wa umishoni hasa kama huo wa kuwahudumia watu wasiojiweza, na huwa ninaamini kabisa ile ndio sadaka ya kweli. Mimi niwapongeze sana na niweze kuwashukuru sana kwa kuwa huu ni mwanzo mpya na mmeleta ombi kwangu. Mimi naomba mniletee kwa barua kabisa. Tutaangalia kwenye halmashauri hizi tatu ambazo naziongoza ni wapi ambazo tunaweza tukawapatia eneo. Najua chochote nitakachopata, lakini nitawapatia hilo, naomba niwahakikishie. Inaweza isiwe eka 10 ikawa hata eka 2.
Risala ya idara hiyo ya wanawake watumishi wa Yesu iliyosomwa na Jackson Mlowe mbele ya mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa ambaye amewakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe imeeleza shughuli mbalimbali zinazofanywa na idara hiyo pamoja na malengo yao ya hapo baadaye.
Tunafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kama chama na kama mtu mmoja mmoja. Tuna shughuli kama kilimo, ufugaji, ujasiriamali kwa ajili ya kupata kipato. Huduma za kijamii, tunafanya shughuli mbalimbali katika jamii yetu, kwa mfano kutegemeza yatima, wajane, kuwaona wafungwa magerezani, kuwaona wagonjwa na kutoa msaada. Moja ya tukio tulilifanya mwaka 2019, tulienda hospitali ya Kibena hapa Njombe, ambapo tulitoa mablangeti kwa ajili ya wodi la watoto na akina mama na vifaa vya usafi. Kwa sasa tuna mpango wa kuwa na eneo la ekari 10 ambalo tutajenga shule, kituo cha watoto yatima na wenye changamoto ya viungo. Tunakuomba wewe mgeni rasmi utusaidie ili tupate eneo hili kutoka serikalini, kwani ni jambo litakalosaidia jamii yetu. Tunaamini hili linawezekana kwa msaada wako wewe mgeni rasmi, wadau wengine na Mungu akituongoza.
Kanisa la Patmo linalosimamiwa na Askofu Cyprian Chuna limesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Umoja wa Makanisa ya Kiroho Tanzania CPCT na limeanzia mkoani Njombe na kusambaa katika mikoa mingine hapa nchini, kama anavyoeleza Mchungaji Yohana Ng'ombe Yapi, katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kiroho Tanzania wilaya ya Njombe.
Lakini ndugu yetu na mtumishi wa Mungu Askofu Cyprian Chuna na dhehebu lake wamepita kwenye kuwa wanachama washiriki, wametimiza vigezo vyote, na hata kule kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani wanaposajili katiba yao na dhehebu lao, lazima sisi pia tupitishe.
Tulipitisha hata katiba yao iko vizuri na kazi yao ni njema. Lakini mbili, wanachama CPCT tunasema maneno dhehebu ya Kipentekoste au dhehebu katika katiba hii yana maana ya shirika lililosajiliwa kama kanisa kwa msajili wa vyama vya hiari au mashirika yasiyo ya kiserikali, ambayo imani yake na utendaji wake kwa mujibu wa tafsiri ya Pentekoste na tamko la imani vilivyoainishwa kwenye katiba hii ni la Kipentekoste. Tatu, huduma ya Kipentekoste sio na makanisa inayosimamia itaruhusiwa kuwa mshirika mwenza, associate member, lakini sio mwanachama wa CPCT.
Baadhi ya wageni waalikwa katika hafla hiyo akiwemo mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Alexander Makwasa ambaye pia ni polisi kata wa kata ya Mji Mwema mjini Njombe na maafisa maendeleo mkoani Njombe wametoa elimu ya kupinga ukatili kwa waumini na viongozi walioshiriki.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi. Huyu mtoto wa kiume kama ni mdogo, mjomba wake kaja, bwana mjomba, mlaze sebuleni, mtoto mweke chumbani huko, wala tuseme hautakuwa umemdhalilisha yule kijana kumlaza sebuleni. Na ndio maana sasa hivi watu wanaojenga majumba, chumba cha wageni wanaweka nje huko, vyumba vya watoto vinabaki ndani. Ni kuzuia hili wimbi, kwa sababu haliepukiki, tukikaa ovyo linatuangamiza. Sasa hivi mtoto wa kiume akizaliwa kwenye familia, hakika unaanza kujiuliza, atakuwa salama? Ataendelea kuwa salama mpaka mwisho? Hali imebadilika. Na ninaomba mzazi, popote ulipo, popote ulipo, maadamu wewe ni mzazi, hatusemi kwamba sasa uanze kumwangalia mtoto wa kiume zaidi kuliko wa kike, hapana. Lakini asilimia kubwa kabisa kabisa kabisa, mtazame mtoto wa kiume. Hawa watoto ni shida sasa hivi, na sielewi ni vyakula tunavyokula, sielewi ni nini, yani bado sijaelewa, lakini ni wimbi la hatari hatari kuliko maelezo.
Wengine wote katika kanisa la Patmo Tanzania. Na katika risala nimesikia wanawake 500 sasa wapo, wanawake 500 wakifanya kazi kwa uadilifu, kwa upendo, wakisema tunataka tujikomboe mazingira tunaoishi, kuanzia kwenye kaya zetu, kwenye familia zetu, waume zetu, watoto wetu. Nafikiri inspekta, hilo ulikuwa unasema litapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuna tumaini kubwa sana kufanya kazi na wamama wa Patmo, tukiamini tutaigusa sehemu kubwa sana ya jamii katika masuala ya kiuchumi.